Bwana awabariki. Leo ni Jumamosi nyingine tena, tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka wa 2024, na kwenda kusoma barua ya ndugu yetu mpendwa, ndugu Joseph Branham. Kichwa cha barua kinasema, Wapendwa Familia ya Kanda. Nakusudia ninyi familia yangu na familia kule ulimwenguni ambapo kanda zetu huenda. Hao ni sisi, familia ya kanda ya nabii, watoto wake waliotawanyika ulimwenguni kote, wale aliyomzalia Kristo, wale ambao Baba amewapa ufunuo wake mwenyewe katika siku hizi za mwisho. Nataka kuwakusanya wote pamoja mojawapo wa siku hizi. Ona, Baba atafanya hivyo, kisha tutakuwa na makao na hatutazurura tena. Nataka kuwakusanya wote pamoja. Hilo linatendeka sasa hivi. Ujumbe huu, neno lake, kanda hizi zinatenda jambo hilo hasa. Zinakusanya bibi harusi wote pamoja. Zinatuunganisha kama kitengo kimoja kutoka ulimwenguni kote. Hakuna kingine ila sauti yake, sauti ya Mungu kwenye kanda, ndiyo inayoweza kumkusanya bibi harusi wake pamoja. Ninyi mnapojazwa na Roho Mtakatifu, hapa kuna mojawapo ya ishara bora nizijuazo. Unapendana sana na Kristo na kuamini kila neno ambalo yeye asema kuwa ni kweli. Ona, hiyo ndiyo ishara kuwa umempokea Roho Mtakatifu na maisha yako yamejawa na furaha na nalo kila kitu ni tofauti, ona, kuliko vile ulivyokuwa. Huyo ni Roho Mtakatifu. Mioyo yetu, akili na roho zetu zimejawa furaha, upendo na ufunuo. Hatuwezi kabisa kujizuia. Kila ujumbe tunaosikia huleta ufunuo zaidi. Tunaona sisi ni nani na yale tufanyalo ili kuwa katika mapenzi yake makamilifu. Hakuna kitu kinachoweza kutuondoa kutoka kwenye yale Mungu aliyoweka ndani ya mioyo yetu. Kubonyeza play ndiyo njia iliyoandaliwa na Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Hakuna kubahatisha, hakuna kutumai, hakuna kumuuliza Roho Mtakatifu, je, hili nililotoka kusikia ni neno la kweli? Je, ninahitaji kulichunguza kwa neno? Sio sisi. Yale tunayosikia kwenye kanda ni neno. Neno hilo tunalosikia kwenye kanda ndilo neno pekee ambalo limethibitishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, ile nguzo ya moto, kuwa Bwana asema hivi kwa bibi harusi. Endapo mtu fulani akituambia kuna mengi sana yaliyosemwa kwenye kanda ambayo yalikuwa tu ni ndugu Branham akinena, si neno lililotiwa mafuta, huyo alikuwa mtu tu. Roho Mtakatifu ametuongoza kwenye yale ambayo ni neno na yale yaliyokuwa tu ni ndugu Branham akizungumza. Sio kwetu sisi. Sisi tunaamini tu yale nabii aliyotuambia tusisahau kamwe. Na watakeni msisahau kamwe hilo neno. Yale aliyosema Musa, Mungu aliyaheshimu, kwa maana neno la Mungu lilikuwa ndani ya Musa. Hatutasahau kamwe yale nabii aliyosema, nasi tunayaamini, kwa maana yamechorwa kwa kalamu ya chuma juu ya mioyo yetu. Yale aliyosema kwenye kanda, Mungu aliyaheshimu, nasi tunayaamini. Hakuna heshima iliyo kubwa kuliko kuketi kuisikia sauti ya Mungu ikinena nasi. Atakuwa akizungumza na bibi harusi wake Jumapili hii saa 6 mchana, saa za Jeffersonville ni saa 1 Jioni Afrika Mashariki na kuyajibu maswali 64 08 30 jioni, maswali na majibu sehemu ya nne. Ningependa kukualika kuungana nasi, ni uamuzi ambao hautaujutia kamwe. Ndugu Joseph Branham.